Issues of employment of staff under Social Health Authority. Mr. Speaker, I think what we need is a priority basis of National Health Insurance Fund staff to be given priority, Mr. Speaker. It is unfair to subject them to double recruitment process, Mr. Speaker, and therefore I hope and believe the Public Service Commission, Social Health Authority, Mr. Speaker, should look into that issue and ensure that there is proper transition. I think the easiest thing, or the humility way of doing things, Mr. Speaker, is just to allow these staff that were in NHIF to move to their same capacity, their job description, their cadres, Mr. Speaker, so that we can get value for. But I want to assure the country, Mr. Speaker, that SHA is working. I was in one of my local hospitals over the weekend, Mr. Speaker, Kapsabet County Referral Hospital. Kenyans of all walks, SHA is working. I think the naysayers, Mr. Speaker, have now changed tune that it is working but not effective. But we are doing very well, Mr. Speaker. Everything has a challenge. And I want to thank the Kikuyu artists, Mr. Speaker. I saw the other day they were with the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and they have confirmed, Abkai Kolu Karangu Muraya said that SHA is working. I want to ask the former Deputy President to stop profiling Kikuyu musicians, Mr. Speaker, for saying SHA is working. If it is working, Mr. Speaker, they should look for other things to fight the government for. There are many 1,000 and things, but because of bitterness and hatred, Mr. Speaker, they will never succeed. Mr. Speaker, finally, on the issue of UHC, we want to say that our staff, we want to ask the Ministry of Health, the National Assembly and the Senate, Mr. Speaker, the unions of health practitioners, Mr. Speaker, to come to the table. Let us ensure there is a proper transition of UHC to permanent and pensionable and ensure that they pay gratuity, Mr. Speaker. We are tired, Mr. Speaker. We can't concentrate. There is a lot of noise of everyday UHC staff demonstrating. Mr. Speaker, and I hope by the end of this, with your indulgence, understanding order number one, you need to direct the Health Committee to give us progress report on the ongoing UHC strike. Mr. Speaker, thank you for that indulgence. I thank you.
Senator A.C. Okenyuri.
Thank you, Mr. Speaker. I want to support the statement by Senator Tabitha Mutinda on the Protection Trust Fund, Mr. Speaker. Mr. Speaker, for your information, I think most Kenyans do not even actually know whether this fund exists. After inaction, not so much was done to create awareness among members of the public who are actually victims of crimes perpetuated day in, day out, and especially for the children, because if we have no children, Mr. Speaker, we have no generation. So I think as part of our oversight role as a Senate, we need to participate clearly in ensuring we also raise awareness so that this fund can be adequately be contributed to, so that most of the victims of crime out there can be beneficiaries. Because since 2014, when we had this act in place, very little has been done to ensure that this fund is fully operational to assist the most needy elements we have in society. So, Mr. Speaker, the committee that is going to look into that matter should go ahead and maybe out of their own volition conduct and invite members to a public participation exercise whereby this matter is going to be fully owned by the members, and for us to communicate to members of the public that we have this in place. We have not given a blind eye to victims who suffer from several crimes committed, and that as members of parliament, we want to enact laws which can be made use of, not gather dust in the shelves, Mr. Speaker. Thank you.
Senator Tabitha Mutinda.
Thank you, Mr. Speaker. Since I cannot comment on my own statement, I'll proceed to make a comment on Senator Mbugua's statement in regard and briefly on Boni's statement. And for Senator Mbugua, it's in regards to the issue of the EPR regulations. And more specific, Mr. Speaker, narrowing to the single-use plastics. Mr. Speaker, in 2017, this country banned the use of single use of plastic, Mr. Speaker. But as we speak, as the senator puts it, there needs to be deeper clarification As far as the single use of plastic is concerned. The agricultural industry, Mr. Speaker, to be more specific, is still using the plastic seedling bags instead of using the alternatives that are in place, that are in the market, and that is none other than the non-woven bags that replace the single plastic use. So when NEMA keeps on giving extensions and authorizing that institutions can be able to use this single plastic, then at what point do we put off the issue of single plastic, Mr. Speaker? Mr. Speaker, on the issue of the matter of the SHA employees, recently, I think a few weeks ago, the clerk authorized or allowed the SHA team to be able to come to Parliament to assist us and the staff to be able to do the registration. Mr. Speaker, personally, the staff that I came across are very young people who are still in this institution. And as Senator Boni puts it, if they cannot be absorbed within the SHA system because the numbers that are available are too minimal, then where do we expect these young people with very young families then to go? Because, Mr. Speaker, from where we sit, yes, SHA is working. And for it to even continue working and working better, we need to ensure that the staff from NHIF is fully absorbed within the system, because these are young people. Where do we expect them to go? For this system, which is bigger, which is the best system that we are having currently and which is continue to work and has had some challenges, if we face off this team, then how do we ensure maximum output if we do not absorb these young people who have been working through NHIF to be absorbed in SHA? It's something that where I sit as a member of the Health Committee will take keen interest on ensuring that this issue is addressed. The way we've also taken care of the other issues, like the UHC employees, which we've pushed that the budget as we speak right now is over 4 billion budget, 1.7 billion, Mr. Speaker, for doctors' arrears that we've still pushed, and many other funds, especially the CHP funds that we've also pushed, and these allocations are there.
Senator Kinyua.
Asante sana Bwana Spika kunipa fursa hii. Kwanza kabisa nataka kuunga mkono taarifa iliyoletwa na kiranja wa wengi kuhusu mfumo mpya wa afya wa SHA. Bwana Spika, ni vizuri ijulikane ya kwamba wakati tulipopata katiba mpya, watu ambao walikuwa wakifanya kazi katika manispaa na katika gatuzi zile zingine, Bwana Spika, walijumuishwa na kuajiriwa katika gatuzi zetu, Bwana Spika. Vile vile, Bwana Spika, itakuwa ni vizuri na ni bora zaidi wafanyikazi ambao walikuwa wakifanya na NHIF waweze kujumuishwa katika mfumo mpya wa SHA, ndiposa ya sehemu ambazo hazifanyi vizuri kabisa, Bwana Spika, hawa wafanyikazi waliokuwa na uzoefu, Bwana Spika, wataweza kuleta ule utaratibu mpya, Bwana Spika, na wale wafanyikazi, Bwana Spika, wanapaswa kujumuishwa. Bwana Spika, kikatiba itakuwa si vizuri, Bwana Spika, kuwadhulumu hawa wafanyikazi ambao wengi wamefanya kazi na mfumo wa NHIF, Bwana Spika, na hata ijapokuwa, Bwana Spika, mfumo mpya umeletwa, hawa wafanyikazi kisheria wanapaswa wajumuishwe na waweze kuendelea, kwa sababu wamekuwa wakitegemea ile kazi, Bwana Spika, na wameifanya kwa uzuri, lakini kwa sababu ni mambo yamebadilika, kumeletwa mfumo mpya, ni vizuri wale ambao walikuwa wakifanya kazi pale wakumbukwe na wajumuishwe, Bwana Spika, kwa sababu wana familia, maisha yao wanapaswa kuendelea mbele, na sisi tukiwa wakilishi wao, Bwana Spika, na kwa sababu afya tayari imepelekwa katika gatuzi zetu, tunapaswa kuifuatilia na tuone inafanya kazi, na itafanya kazi, Bwana Spika, ikiwa kuna vifaa na vile vile kuna wafanyikazi. Kwa hivyo wafanyikazi ambao wamezoea na wana ujuzi na wamebobea katika ile kazi ni wale ambao ni wa NHIF. Kwa hivyo, Bwana Spika, nakubaliana na Senator Boni kwa hii taarifa aliyoleta, tuweze kuwajumuisha na waweze kuendelea na kazi ambayo wamekuwa wakifanya. Bwana Spika, nashukuru kwa kunipa msa huo.
Senator Mundigi.
Asante.
Asante Bwana Spika kwa kunipa ruhusa niweze kuchangia mjadala wa mambo ya SHA na SHI. Bwana Spika, ningeomba wakati huu tunataka kuangalia kaunti zetu zinaendeleaje ama nchi yetu ya Kenya juu ya economy recovery. Tuache mambo ya vita mingi. Hii ministry ya afya imekuwa na shida nyingi hapa na pale, na mi nikiwa senator wa Embu County niko na ushuhuda ati SHA inafanya kazi ile inafaa katika kaunti nyingi, kwa sababu hata sisi tukiwa Njumbi, Bwana Spika, imekuwa hata mambo ya harambee, mambo ya kuchangia pesa mashinani inaendelea ikipungua. Kwa hiyo ningeomba Bwana Spika, mambo ya wale wafanyikazi wa zamani wasiweze kutimuliwa. Wengine wako ni wachanga, wengine waliajiriwa hawana siku nyingi, hawana miezi nyingi, yende wakuwa hawakuwa na makosa. Bwana Spika, naunga mkono waweze kuongezewa muda, waweze kuangalia makosa yao, waweze kuendelea na wafunzwe vile watakuwa wanafanya kazi na mambo ya SHA. Kwa sababu SHA katika Kenya, katika kaunti 47 tuko na ushuhuda, watu wengi wamekuwa wakilalamika, lakini mtu yeyote akigonjeka na akienda akilashwa, pesa inalipwa na inaendelea vizuri. Kwa hivyo njia ya kurekebisha sio kutimua hao wafanyikazi, ni njia ya kuwarekebisha, kwa sababu kuna njia ya kuwarekebisha, wako na ujuzi wa elimu. Kwa hivyo mimi naunga mkono waweze kuangaliwa, ndio waweze kurudishwa kazini, wasitimuliwe. Mambo tumeona miaka mingi watu wengi wakitimuliwa wanaenda wanakufa, familia inasoroteka, kunaharibika. Kwa hivyo agenda ni kuangalia vile wataweza kuangaliwa, waweze kurudishwa kazi, ndio SHA iweze kuendelea vizuri. Pia mambo ya SHA tumesikia hata wenye muziki wale ambaye wiki jana walikuwa wameitwa na deputy president wa Kenya, wakawa walikuwa 50 na wamekuwa wakishuhudia na wamesema wataimba mambo ya Kenya vile SHA inafanya kazi, ingawa wengine nilisikia wakisema ni makosa, lakini nashukuru rais wa Kenya na deputy waweze kuita wenye muziki wote waweze kuimba mambo ya SHA vile inafanya kazi katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo Bwana Spika, wale watu wanataka kutimuliwa ni heri warudishwe, waweze kuelimishwa, na ninajua wakipatiwa nafasi watajitetea na mambo ya SHA itaendelea vizuri. Kwa hivyo mimi naunga mkono hii mjadala wa Senator Khalwale. Asante Bwana Spika.
Senator Mandago.
Thank you very much, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I wish to make comments on the statement by the Senator for Kakamega, Senator Boni Khalwale. Honorable Speaker, indeed, I've seen this letter asking the SHA staff or the former NHIF staff who are going to be deployed and those who are going to be redeployed to other various agencies in government, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I want to say that as a committee and as this House, Honorable Speaker, when we crafted the laws that enabled the rollout of SHA and SHIF, Honorable Speaker, in our recommendation, we had made it clear that no staff working under NHIF should lose their jobs. Honorable Speaker, the uncertainty that is arising from the issuance of these letters is one, the fact that the staff don't know exactly where they are being redeployed to and the terms they are going to be engaged. Honorable Speaker, my concern as the chair of the Senate Health Committee, Honorable Speaker, is that SHA is redeploying what they call excess staff, but the new agencies that we created to support the rollout of UHC, like the digital agency, Honorable Speaker, is recruiting. The Ministry of Health should actually first consider redeploying these officers within the sagas in the ministry where there is shortage of staffing instead of recruiting new staff, Honorable Speaker. Honorable Speaker, the staff that worked under NHIF were more than 2,000 staff, and therefore there is a pool of experienced staff that the agencies within the health sector can draw from instead of going into recruitment, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I therefore agree with the sentiments of Senator Boni Khalwale that there is need for the ministry and SHA to clearly communicate in a manner that is not going to cause anxiety, but in a manner that is also going to guarantee the workers that they are going to continue earning. And we hope, Honorable Speaker, as they do the deployments, that the benefits that have already been conferred to the staff in terms of payment, remuneration, allowance will not be lost or reduced, because that is a right under Employment Act and even under the ILO requirements, Honorable Speaker, any benefit that has already been conferred to a worker should not be removed. I therefore support and second this. Asante.
Senator Sifuna.
Mstahiki Spika, nilikuwa nimewaahidi Wakenya kwamba leo tutazungumza kwa Kiswahili, manake nilikuwa natarajia kwamba mswada wangu wa kuzungumzia masuala ya vile ambavyo Wakenya walidhalilishwa kule Tanzania utakuwepo leo, lakini wacha nizungumzie hii hoja ambayo imeletwa na Mheshimiwa Boni Khalwale. Mheshimiwa Spika, nawasikia wenzangu hapo wanazungumza wakipiga kifua kwamba SHA inafanya, na kwa mtazamo wangu mwenyewe kama hiyo SHA itakuwa ikifanya ni wananchi watatuambia, sio nyinyi viongozi hapo, kwa sababu hapa hamna mtu yoyote ambaye anaenda kupokea matibabu na anatumia SHA. Kwa hivyo ukisimama hapo useme SHA inafanya, utuonyeshe ulitibiwa na SHA lini. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, wakati ambapo tulikuwa tunazungumzia huu mswada, tukasema kwamba tungependa kuwapa nafasi wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika shirika la NHIF wasifurushwe kazini. Mimi mwenyewe kama seneta wa Nairobi ndio nilileta mabadiliko katika mswada ule wa kusema kwamba wale ambao wako pale wapewe nafasi ya kwanza pasi na kutarajiwa ama kutakiwa kufanya interviews tena, Mheshimiwa Spika. Lakini hawa hawa viongozi ambao wanapiga kifua sasa wanasema oh, tuwalinde wale wafanyikazi, walipiga kura kuhakikisha kwamba badiliko hilo halikuweza kujumulishwa katika mswada huu. Kwa hivyo ni unafiki mkubwa, Mheshimiwa Spika, tunapowasikia watu ambao walikuwa na fursa ya kuhakikisha kwamba wafanyikazi hao watapata haki wakapiga kura njia nyingine, kisha sasa leo ndio wanapata sauti kutuambia kwamba SHA inafanya. Mheshimiwa Spika, mimi nina watu pale ndani ya shirika la SHA wananiambia hata hizi unaona ati wanafanya interviews za kuweza kuwapa watu kazi pale ndani. Mheshimiwa Spika, hizo interview ni za bandia, manake tayari wale mahojiano, wale ambao wanaenda kupewa hizi nafasi tayari wanajulikana. Mheshimiwa Spika.
Senator wa Nairobi, tafadhali ukichagua lugha moja itumie lugha moja, usichanganye lugha.
Naam.
Endelea.
Mheshimiwa Spika, alikuwa nimetohoa lakini nimekosolewa hapa na Mheshimiwa Mwaruma. Kwa hivyo utaniwia radhi hapo tu, lakini nilikuwa nasema kwamba hizo mahojiano ambayo yanafanyika ni mahojiano bandia, wale wenye kupewa barua tayari wanajulikana. Jambo la kutamausha zaidi, Mheshimiwa Spika, ni hata hawa ambao wamechaguliwa juzi kama madirekta, Mheshimiwa Spika, walikuwepo kwenye rada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi, na sasa hivi nitaweza kuleta hoja hapa kuweza kuleta ushahidi kwamba wale ambao wamepewa hizi nafasi tayari walikuwa na tuhuma za ufisadi na walikuwa ile shirika la EACC tayari walikuwa wametangaza kwamba hawa jamaa wanafaa waende mahakamani wakajibu mashtaka.